Yes, kuna baadhi ya stories siku mbili tatu ambazo zimeweza kuvuma kuhusiana na Gift Fred ambaye ni mchezaji wa klabu ya Young Africans Sports Club kuto kuweza kuwalipa meneja yake kwa sababu aliweza kupata ofa kuelekea Young Africans Sports Club na meneja yake ama wakala ndio alimfanyia dili la kuelekea Young Africans Sports Club. Nafahamu kabisa Sports Villa alikuwa analipwa shilingi 600,000, lakini pia mbali na hivyo kule Young Africans Sports Club akawa analipa milioni 12. So ni motisha ambayo imekuwa iko very fantastic, lakini pia kuna sintofahamu ambayo imeweza kufanyika hususa kati ya wakala wa Gift Fred lakini pia na mwenyewe Gift Fred na kuto kuweza kumlipa meneja wake huyo. Sasa tumeweza kufanya mawasiliano naye, lakini pia na niko naye na nakuunganisha kwenye line direct kabisa kumsikia kile ambacho amekizungumza wakala anaitwa Lonie Santos kutokea mitaa ya kule Uganda. Huyu hapa msikie nikifanya naye mahojiano. Kwenye line low.
Halo?
Samahani, naongea na wakala Lonie Santos. Hello?
Unanipata? Mimi ndo wakala.
Wakala wa Gift.
Ndio.
Sawa, nimekutafuta hapa kuzungumza na wewe kwa sababu kuna story ambazo zimekuwa zikitrendi sana katika mitandao ya kijamii.
Ndio.
Nimeomba tuzungumze kwamba mimi ni mwandishi wa habari kutokea Rich Media kwamba Gift imeonekana kabisa mna ugomvi naye, imekaaje hii?
Kwanza kuhusiana na swala la Gift Fred, nakiri kwamba alikuwa ni mchezaji
Ndio.
masuala mazima ya kimikataba na hususan katika swala zima la soka na mpira wake.
Ndio.
Wakati yupo katika klabu yake zamani ambayo sasa hivi alitoka, akamfanyia utaratibu akaenda Yanga, kulikuwa na makubaliano awali kwenye klabu yake ya zamani alikuwa akiweza kupatiwa zaidi ya shilingi milioni 6 kama dola elfu hivi.
Ndio. Ndio. Ndio.
Naweza kumfanyia mpango na mpaka sasa yupo kwenye timu ya wananchi da Young Africans na amekuwa na kiwango kizuri na ni jambo jema, lakini wakati namfanyia mpango tulikuwa kwenye makubaliano kwamba baada ya kuweza kupata dili ya kwenda kucheza Yanga, nikakubaliana naye kwamba itakapowezekana anipatie pesa ambacho kama makubaliano baada ya kufanya dili hiyo ambalo ni takriban milioni 9, lakini mpaka sasa nikijaribu kufanya naye mazungumzo kwa njia ya simu, lakini imeonekana kwamba mwenzangu alikuwa anapokea mara ya kwanza, lakini kwa sasa na nimejaribu kutafuta watu wa karibu pale Yanga, lakini sijafanikiwa kuweza kufanikisha hilo, lakini ndio maana nikabidi watu wa
Ndio.
Fred kama bado namsimamia kutokana na kwa kipindi cha nyuma hapa alikuwa hapati nafasi ya kutosha kwenye kikosi, pengine watu ambao walikuwa wanataka kusikia maoni hususan watu wa taifa lake walikuwa kwamba Gift Fred kwa nini hapati nafasi na kikosi cha Yanga? Ndio nikabidi niwaambie kwamba ukweli kwa sasa sipo na Gift Fred kutokana na sababu dai pesa yangu zaidi ya shilingi milioni 9, na pengine ndio sababu ya kutokupokea simu na kutokushika simu zangu pindi ambapo nikuhitaji kuhusiana na swala hilo.
Sasa kwa taarifa zinasemekana kwamba kuna ugomvi mkubwa baina yenu kati ya wewe wakala lakini pia na mchezaji Gift.
Ndio.
Nataka uwathibitishie watazamaji wa Rich Media na uko live kabisa hapa kupitia simu.
Ukweli ni kwamba mimi sina lakini labda pengine yeye ndo anahitaji hayo yatokee, kwa sababu mimi nachodai ni haki yangu, kwa sababu tuliingia makubaliano kwamba kuweza kupata mshahara mzuri, mazingira mazuri ya kucheza, umeweza kushuhudia kafika mpaka hatua ya robo fainali ya ligi ya mabingwa. Kwa hiyo ni wazi kabisa stahiki zangu na tukaweza kuachana kwenye amani zaidi. Kwa hiyo tatizo lipo, siwezi kukataa kama tatizo halipo, tatizo lipo, Kama watu na mimi nachodai ni haki yangu.
Sasa nataka utuambie tatizo lipi haswa, na kila mtu anatamani kujua pengine mna ugomvi wa ndani au la.
Ugomvi wa ndani huwezi kusema ni ugomvi wa ndani kuhusiana na swala la kimalipo, kwa sababu ndugu mtangazaji, labda nikwambie kwamba pengine wewe unaweza upate kile ambacho watu wanatakiwa kukitoa kwako. Utakapodai ile haki ni ugomvi.
Kuna ugomvi sababu naona kabisa mpaka kijana hataki kupokea simu kabisa.
Kitendo cha yeye kutokupokea simu hakiwezi kusema kwamba ndio kwenye jitihada zingine za kuweza kutafuta haki na kutafuta sehemu ambazo tutaweza kufikisha swala letu kuweza kupata stahiki ambazo namdai Gift Fred, ambayo ni hiyo.
Kwa hiyo nataka niambie wakala Roni kwamba hakuna ugomvi.
Ugomvi upo.
Upi?
Pesa.
Pesa sasa.
Gift nimemfanyia mpango kuwa Dar Young Africa. Ni kazi yangu. Kwa sababu mbona kuna wachezaji ambao nimefanya mpango wa wachezaji ambao pengine kwa sababu tuko na mazungumzo mazuri nisingependa kuweza kuweka wazi, lakini wachezaji wengi pindi ambapo wanapopata timu wamekuwa wakiweza kukumbuka kile ambacho tunasaini tulichosaini kwenye mikataba kwamba pindi tutakapofanikisha kuweza kuwapatia timu lazima
Ndio.
kutoa ili kuweza kunilipa, kwa sababu mimi sifanyi kazi ya bure. Unajua kuna familia na hususan ni watu wakubwa, maisha lazima yaendelee. Kwa hiyo lazima tuweze kulipa bili za watoto shule, mama nyumbani. Kwa hiyo inabidi tupate hizo pesa.
Lakini kwamba apokee simu yako kabisa kijana.
Kijana awali alikuwa anapokea simu, lakini kadri nilivyozidi kumkumbusha swala langu la milioni 9, kaona simu zangu hapokei, na nilipojaribu kumtafuta kwenye Instagram nikijaribu kumtumia nikijaribu kumdia lakini hazijibu. Kwa hiyo pengine kijana shida ni nini? Nikijaribu kutafuta uamuzi kwa klabu ya Dar Young Africans, akaniambia kwamba nisubiri. Kwa sasa wachezaji wapo katika kempu na wakijiandaa na mechi ya dabi ya Kariakoo. Kwa hiyo watakapomaliza wataweza kukaa naye chini na kuweza kumuuliza nini shida kati yangu mimi wakala na yeye mchezaji.
Na ni kwa kufuatia taarifa nimeona kwamba umeweza kuwatafuta klabu ya Yanga kwamba uwathibitishe pengine unamlipa Gift Fred au la, lakini pia wenyewe wamethibitisha kwamba fedha zake ama mshahara wake umeshakwisha kumwekea katika akaunti yake ya Gift Fred. Je, ulimtafuta au la?
Kweli nilitafuta, siwezi kukataa, niliwatafuta Yanga kama hivyo, nikaongea nao, wakaniambia mshahara wa mchezaji milioni 12 anapokea kila mwezi. Na nafikiri kwamba hata angesema kwamba anilipe kwa awamu, tungekuwa tushamaliza toka Gift Fred alipojiunga na klabu ya Yanga. Ndugu mwandishi, unaweza ukafikiri kwamba ni takriban msimu unamalizika huu, ni zaidi ya miezi mingapi kila mwezi akipokea milioni 12.
Ya, ni kweli.
Ya, kwa hiyo Gift Fred, najua Watanzania wanamsikiliza, wananisikia hapa. Inabidi ahakikishe analipa pesa yangu, kwa sababu sio kitu kizuri kwa sifa ya mchezaji mkubwa kama huyo kuleta sehemu ambazo sio nzuri kwa ajili ya milioni 9 tu.
Pengine una mpango gani wa kuja kutoka Uganda kuja Tanzania kwa ajili ya swala hilo kutetea haki yako ukiwa kama wakala au la?
Nafikiri kwa sasa kwenye klabu yake wamebakiza mechi 9 msimu kuweza kumalizika, na pengine anaweza kuwahi kurudi Uganda. Kwa hiyo kama atakuwa amewahi kurudi Uganda kabla ama baada ya mechi hizo, basi season akiweza kuimalizia Tanzania, basi nafikiria kwamba nitakuja Tanzania kwa ajili ya kuweza kudai kile ambacho nilichokifanyia kazi kwa Gift Fred.
Basi ana shida, tutaona nakuaje, na nikushukuru na nikutakie usiku mwema.
Sawa sawa ndugu mwandishi.
Yes, nadhani umesikia kile ambacho amekizungumza moja na mbili, urefu na upana, kile ambacho amekiweka wazi juu ya kijana wake Gift Fred kutokea Uganda, lakini pia anayetumikia klabu ya mabingwa wa kihistoria ni Dar es Salaam Young Africans. Shabiki yangu wa Rich Media, shabiki wa mpira mzuri, una mtazamo gani? Na chika katika upande wa comment, utapitia maoni yako na kushare maoni matatu